Hey wapendwa, karibuni tena chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi naitwa Grace. Naomba sana usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena. Na katika video yangu hii ya leo nimesema kitu kizuri sana kuhusu matunzo ya nywele zetu. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na kila kitu, basi naomba uangalie mwanzo mpaka mwisho, maana kila pointi ina umuhimu wake. Karibuni sana. Okay, ninaamini kabisa kwamba wengi mnaifahamu EcoGel. EcoGel ni jeli ambayo inatumika katika kustyle nywele zako, kutengeneza mitindo mbalimbali, kubana, kufanya nini. Unaona hii hapa ni EcoGel. Au sio tu EcoGel, jeli yoyote ile ambayo unatumia kwa ajili ya kustyle nywele zako. Kwa hiyo hii hapa ni EcoGel na zipo za aina nyingi. Hii hapa ni ile ya Black Castor Oil, imetengenezwa kwa Black Castor Oil. Kuna nyingi, kuna za olive oil kama unavyoona hapo kwenye video, kuna za argan oil, kuna za kila aina ya vitu. EcoGel zipo nyingi sana kiukweli, unaona eh? Kwa hiyo mwenyewe tu ni chaguo lako la kuchagua, lakini mimi naipenda sana hii hapa nyeusi kwa sababu ni nyeusi kwanza. Pili yani kama unavyojua kitu cheusi kwenye nywele kinapendeza tu obvious. Kwa hiyo ni nzuri sana. Lakini sasa hizi EcoGel zimeletea watu wengi changamoto mbalimbali, kwamba wengi wanajiuliza kwamba kuna watu ambao mkipaka EcoGel, si ndio? Unakuta labda zimetokea na vitu vyeupe vyeupe, labda ukoko ukoko fulani hivi kwenye kichwa chako, au hazishiki vizuri, muda si mrefu nywele inasimama kama umebana. Lakini sasa hapo inatokana na vitu mbalimbali ambavyo vingi sana tunajitekea wenyewe, lakini vingine viko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo ili uweze kujua vitu ambavyo vinasababisha nywele zako zipate viungaunga au slimes kutokana na matumizi ya jeli, basi ungana mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuona. Basi kitu cha kwanza kabisa ni pale nywele inapokuwa chafu. Kama nywele yako ni chafu, unapokuwa umeenda kupaka EcoGel, usitegemee nywele yako isitoe vidude vyeupe. Lazima itatoa vidude vyeupe kwa sababu inakutana na ule uchafu. Kwa hiyo haifanyi kazi vizuri. Hii jeli imetengenezwa iende ikatumika kwenye nywele safi. Inapokuwa imekutana nywele safi, basi inaenda kufanya kazi vizuri. Lakini inapokutana nywele chafu, zile particles za uchafu pamoja na hii jeli lazima idunde, na hatimaye baada ya hapo inatoa vidude vyeupe. Kwa hiyo unapotaka kutumia EcoGel, basi hakikisha nywele zako ni safi. Au unapotaka kubana style yoyote ile ya kutumia jeli, EcoGel au jeli yoyote ile, hakikisha nywele zako ni safi ndipo ubane wa kutumia hiyo style. Bila sivyo lazima utatokea na vidude vyeupe, unaona eh? Kwa hiyo usafi ni muhimu sana. Hata kama unapaka kwenye hivi vidude, unaweza kushangaa kwenye hizi ni zinaitwaje, malaika eh? Yeah. Kwa hiyo unaweza kushangaa malaika wako hawalali vizuri, ukashangaa maybe hii gel sio original sio nini, lakini kumbe pia malaika zako wana uchafu wa kutosha. Kwa hiyo unashangaa wanatoka tena vile vipatiko patiko vyeupe, kumbe shida ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha kabla hujatumia jeli yoyote ile nywele yako ni safi, ndipo utumie jeli yako. Okay, kitu cha pili ni ukavu wa nywele. Kabla hujatumia EcoGel au nywele yote ile, hakikisha umespray na maji au maybe umetoka kuosha nywele zako. Kama umetoka kuosha nywele zako, basi ukifika utachana vizuri, utazilaza, utapaka jeli, utafunga na kilemba, kutoka hapo zimelala. Na pia kama ni hivi malaika, basi hakikisha umevishikisha maji, yani umejipulizia maji au umeshika maji ukajipaka paka vizuri mpaka malaika wako waloane vizuri. Baada ya hapo sasa ndipo unakuja kupaka jeli. Lakini ukipaka jeli kwenye nywele kavu, Mungu wangu, jeli haishiki kwenye nywele kavu. Maana kupaka kwenye nywele kavu na utapaka tu baadaye zitasimama. Kwanza hazitolala vizuri. Hata wakati unapaka unaweza kutumia almost kopo zima zisilale. Unaona eh? Kwa hiyo jeli inapatana na nywele ambayo ina maji. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kupaka EcoGel au jeli nyingine yote ile, hakikisha kwanza unapaka maji yako vizuri au una spray maji yako vizuri, unalaza kutumia brush. Baada ya hapo sasa unafanya nini? Ndipo unapaka jeli yako. Na kama malaika basi hakikisha unapaka paka maji vizuri, ndipo unafanya nini? Unapaka jeli yako. Lakini jeli bila nini? Bila maji maji ni kazi bure. Tena hicho ndio kitu muhimu kabisa. Yaani nywele yako isiwe na ukavu alafu isiwe safi, upake jeli. Mungu wangu, yaani haitoka itokee kupata nywele ambayo imelala vizuri. Na imani imenielewa. Kwa hiyo unyevu ni kitu muhimu sana unapokuwa unatumia nini? Jeli. Okay, vitu vingine unakuta viko nje ya uwezo wetu. Kwa mfano bidhaa ambayo umetumia, kwa mfano leave in condition au bidhaa yote, yani product yote ambayo umetumia kwenye nywele zako, maybe kuoshea, shampoo au labda leave in condition au kitu fulani umepaka kwenye nywele zako, hakipatani na hiyo jeli, yani Vitu vyake havipatani kabisa, unaona? Ili kujua kama vinapatana, basi chukua nywele yako kwa mfano hapa hivi, si ndio? Umepaka leave condition. Baada ya kupaka leave condition, chukua jeli yako upake pia hapo kwa juu uone kama baada ya dakika moja hivi utaona kama imelala vizuri au imetoa unga unga au haijalala vizuri.
Na baada ya hapo ndipo utapaka. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuwa una nywele safi lakini pia ukawa labda umeweka maji vizuri lakini nywele jeli isifanye kazi vizuri, ikatoa vidude vyeupe vyeupe. Kumbe kuna reaction ambayo imetokea kutokana na bidhaa ambayo fulani umetumia na hiyo jeli havipatani. Kwa hiyo lazima tu inatokea shida katikati yake. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho mtu huwezi wa control. Mtu tunashangaa nywele zangu hazilai nikipaka jeli, kumbe sababu moja ya muhimu sana ni kwamba ni reaction ambayo imetokea, ni mvutano wote ambao umetokea kati ya hiyo jeli na hiyo bidhaa ambayo umetumia kwenye nywele zako. Okay, kitu kingine ambacho kinasemekana kinasababisha nywele zipate unga unga unapokuwa mpaka jeli ni pale ambapo kabla hujapaka jeli umepaka bidhaa nyingi. Kuna wengine wana bidhaa nyingi, unakuta mtu ana bidhaa nyingi, yani makopo ya kila aina. Kwa hiyo mpaka labda hiki leave condition hii, umepaka labda hiki, umepaka labda hiki, umepaka labda hiki. Baada ya hapo sawa nywele ni laini, lakini ukija kupaka ile jeli inakutana na vitu vingi, inagoma kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo jeli pia inatakiwa ifanye kazi katika nywele ambazo hazina vitu vingi, unaona eh? Ndio maana kama nywele ni chafu, jeli haifanyi kazi vizuri. Okay, na imani mmenielewa vizuri sana, na imani nimejibu maswali ya watu wengi ambao mmeuliza kwa muda mrefu kwa nini jeli haishiki nywele vizuri. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinasababisha. Japo kuna vingine vingi, lakini hivyo vitu ndio vitu vikubwa ambavyo vinasababisha jeli isishike, vingine hivyo hapana. Kwa hiyo pia nakumbusheni kwamba unapokuwa umetumia EcoGel, umeshafanya style yako yote ile, basi ukija kuosha nywele uoshe na maji ya uvuguvugu ili iweze kulainisha ile jeli itoke yote kwenye nywele, maana jeli sio nzuri kwenye nywele kiukweli. Kuna watu ambao mnasukia style mbalimbali, mitindo mbalimbali ambao unasuka kutumia EcoGel. Ile nywele unasukiwa EcoGel, si ndio? Inakaa na ile jeli yako labda wiki 3. Nywele imekumbatiwa hivi na jeli, yani imekamatwa, imekakamaa. Umependeza sawa, lakini ile nywele imekumbatiwa hivi na jeli kwa muda labda wa wiki 3, si ndio? Nywele haipumui, kuweka mafuta huwezi kwa sababu kama mafuta nywele ile mafuta ya maji maji, kwa hiyo ikigusana ile jeli italainika, ile style itatoka. Kupulizia maji huwezi kwa sababu jeli itatoka. Kwa hiyo inakuwa tu labda wewe kazi yako labda tu ni kupaka paka mafuta kidogo kwa ndani ya ngozi nini, kupulizia spray kidogo ili nywele zing'ae. Lakini nywele imekumbatiwa hivi na jeli, ile jeli sio nzuri kiukweli, kwa sababu inakuwa imekumbatiwa hivi nywele inakuwa haipumui. Na ndio maana ukifumua ile nywele, akuja kuosha ile nywele iweze kufumua, itatoka nyingi mno. Kama sio kutoka basi itakuwa imebadilika rangi, inaweza kuwa brown brown. Kama haijabadilika rangi basi itakakamaa, itakuwa ngumu au itadumaa. Kuanzia hapo utaanza kuona unazoofisha ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo inabidi muwe makini sana. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani umeipenda, umeenjoy na umeifurahia. Jeli ni nzuri sana kiukweli, hata mimi natumia hizi jeli kulaza vimalaika vyangu, ingawaje nasuka sana hizi nywele za asili, lakini vimalaika vyangu napenda kuvilaza kwa jeli. Kwa hiyo pia sio kwamba usitumie jeli, tumie jeli, lakini kama unatumia jeli basi jitahidi sana kuzingatia hivyo vitu ambavyo nimeviongelea ili isikukere. Maana unaweza kuwa umejiandaa vizuri afu ikakukera. Kwa hiyo ili kuepusha huo mkero, basi zingatia hivyo vitu guys. Nawapenda sana, natakieni siku njema, endelea kufuatilia video zangu za zamani kama wewe ni mgeni katika channel hii ili uweze kupata mafundisho mengi ambayo nimeyatoa. Bye, mpaka siku nyingine.